Choka ise, hizi kazi zitatuua walai. Ah, kinini tena hii? Kuna barua. Sasa udogi kaikata tena kairudisha. Aise, hizi bili zitatuua walai. Hii ya nini tena hii? Ah, bili ya maji na umeme $300. Mungu wangu, yani hii nyumba itatuua hii. Na ndio maana huyu dogi nilimwambia bwana dogi Snop, tuhame hii nyumba, tutafute chumba kimoja basi tuwe tunakaa wawili japo ni midume. Yeye hataki tu. Sasa atailipia. Kila siku nishamwambia dogi, wewe unapoenda bafuni si unatumia maji mengi. Sasa ngoja nimgongee. Kama ni dogi leo ndo naamini ni dogi, lazima alipie. Sio zile swaga zake za kikudakuda ashindwe kulipa. Yaani udogi nagonga nagonga, yani hasikii. Yaani umbwa unashindwaje kusikia?
Nani huyo anagonga watu wa mistari zao?
Jifanye unione, niko hapa.
Oh, kumbe kaka.
Ah, sasa vipi?
Salama.
Mimi nishakwambia siku nyingi mdogo wangu, hizi nyumba za Ulaya acha kutumia maji ovyo ovyo. Unaona sasa bili yetu hii. Unaenda bafuni unaoga, unakaa mle, kama ni swimming pool unaifanya mle mle, sielewi. Bili hilo hapo $300.
Sasa kaka, hii nani kaiweka?
Kampuni ya maji nani kaliweka?
Sasa mbona wamezidisha?
Ah, wanazidisha kivipi wewe mdogo wangu? Hii ni summer, winter nice watatuua.
Ndio maana kaka, mimi nimekwambia tuwe na kipimo cha maji.
Basi wewe unawapimia wazungu. Mimi nishakwambiaje? Kila kitu hapa kimepimwa. Hii Kanada watatukaba. Yaani watatubaka. Mimi sina kuambiza ukweli. Hili bili sasa.
Sasa kaka, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi bwana, mimi kwa sasa mimi sina hela kaka, na ambacho mimi nitakushauri, mimi hapa mfukoni mwangu mimi na kama dola 50 tu kaka.
Ha! Yaani katupiga $300 ambayo tunapaswa tukalipie, wewe una $50. Hivi unanionaje lakini?
Sasa kwani kaka unatakaje? Maana mimi unajua mimi hapa nimepiga nani, nimepiga swaga zangu hapo, nimeagiza mzigo, mzigo unakuja Ijumaa. Sasa kaka unatakaje kwani?
Fisonda nasoma yejele bien. Hii ni ojele bien. Sasa nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, sawa? Mimi kama najua tunaishi humu ndani, hii nyumba siishi mimi peke yangu. Una chumba cha kwako na mimi na chumba cha kwangu. Wewe unapopokea pesa, tambua kwamba unapaswa ulipie kabla hujafanya mambo yako. Hizo nguo unazoziagiza Afrika zinakusaidia nini?
Unajua nini ndugu yangu, ngoja nikwambie. Wewe ni kama kakaangu na tumeishi kama ndugu, ila inabidi tu tunasaidiana, na ambacho mimi nitakuomba, mimi nakuomba hivi, mimi naomba msaada wako, kwa sababu unajua mimi napokea wiki ijayo hapo, na isitoshe mimi unajua mimi nimeagiza nguo Dubai na zinafika wiki ijayo hapo. Mimi nilikuwa naomba msaada wako bro, unisaidie hiyo dola 300 uniwekee, afu wiki ijayo hapo mimi ndo nakusendia, au sio kaka?
Kwa hiyo ndugu yangu mimi nahitaji hiyo hela, mimi nikalipie. Mimi siwezi nikalipia $300 na wakati wewe unafanya kazi na mimi nafanya kazi.
Sasa kaka bro, hebu ngoja nikwambie, wewe ni kama ndugu yangu na inabidi vitu kama hivi tu tunasaidiana. Mimi nimeshakwambia mimi hela sina, unasikia?
Sasa wewe unafanya kazi mdogo wangu, wewe unafanya kazi, tunalipa wote mshahara mmoja bwana, wewe lipa na mimi nilipe.
Subiri nikwambie, subiri nikuoneshe. Subiri kaka, mimi hapa nina dola, sorry, shika hivi, shika hivi.
Kwani nyumba naishi peke yangu? Kwani $150?
Mimi hapa kaka, mimi subiri nikwambie, mimi hapa na dola 50, na dola 50. Kwa hiyo mimi nakuomba, mimi humo kwenye pochi mimi sina hela tena.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja hapa.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Mimi hapa mimi nakwambia hivi, mimi nimeagiza vitu Dubai na vinakuja wiki ijayo hapa, na wiki ijayo mimi ndo napokea, afu hiyo 300 niwekee, afu ndo nitakuchoreshea.
Sasa dogi, mimi mbona sikuelewi bwana, Kongo mnaendekeza. Hii minguo mnayoinunua mnashindwa kulipia nyumba inafikisha wapi?
Sasa brother, wewe unatakaje na wakati mimi ni mtu wa maswaga brother, mimi ni mtu wa swaga
Sasa sikiliza nikwambie, hizo swaga ndo zinafanya wanaume mikono mitatu hivi. Vidole wazungu watawanyonya nyu. Mimi nakwambiaje? Mimi nakusamehe. Hiyo $100 usiponipa haki ya Mungu. Humu ndani unatoka, wanaotaka hiki chumba ni watu wengi, afu ndugu zangu kutoka nchi moja.
brother.
Mimi nakuweka lakini
Mimi nakuhakikishia hiyo dola 100 mimi nakupa wiki ijayo.
sasa usipoitoa mwanangu, si wiki ijayo ndo unapokea.
Eh, mimi napokea wiki ijayo, mimi nakuchoreshea.
Lakini usiendekeze, hizi nguo haziwasaidii. Ulaya nani atakushangaa mdogo wangu.
Hamna brother, unajua vitu kama hivi vinabidi uende kwa wakati brother. Huu ni wakati wa kuvaa, wa kutoka.
Sawa, kwani mimi siwezi nikavaa? Tumia akili, save hela yako mdogo wangu.
Sasa wewe una vingine vyako, mimi sio kama wewe kaka.
Sasa ndo maana nakwambiaje, sikiliza nikwambie, huu sharobaro, huu sharomoni, oh dog, utaona.
Ah,
Huu unalipa bana, huu unalipa, mtakuja kudadafuliwa vifua.
jamani.
Hii kwanza nguo ya kike, China wanawake wanavaa, Ulaya ni mashopu.
Jamani, sasa mimi nifanyeje lakini eh? Mimi nimeshakwambia mimi sina hela jamani. Unataka nitoe hela wapi brother?
Ah, mambo yako mimi siyapendi bwana. Mimi sipendi mambo yako bwana. Ah. Ah, baby. Oh, wow. I'm good. Yeah. Nafikiri mimi nipo salama, sijui wewe uko unaendeleaje. Oh, wow, ndo nimekumbuka baby. Kumbe leo birthday yako. Oh, sorry baby, sorry, sorry, sorry kabisa. Ila subiri, maana unajua mimi leo jioni mimi nakutumia hela. Nakutumia hela. Ah, kuhusu simu. Ah, kuhusu simu baby, usijali, usijali kuhusu simu. Maana mimi si unajua tena, sema ningeshika picha hapa, simu ambayo ningekutumia, ila kwa kesho baby, kesho mimi nakuja nanunua mafuta kama itakuwa dumu ya mafuta ili mimi nije huko, maana nimekumisi baby, afu natamani kabisa tuwe pamoja. Ya, usijali baby, mimi nimekuelewa baby, mimi nimekuelewa.
Nikupe kila kitu baby, mchana kwa usiku.
Kesho mimi natimba hapo, yani kesho mimi nafika, yani utashangaa baby, utashangaa wewe. Mimi nafika hapo baby, usijali, usijali kabisa. Yaani kuhusu swala la simu nipo tayari. Ya, nipo tayari baby, sema tu mambo mengine ndo yanasumbua tu.
Dibwa. Dibwa, eti Dibwa, dogi.
Ya, ya baby, mimi nakuelewa kabisa.
Dogi. Dogi. Vipi? Mimi nasikia baby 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 baby. Nimekutafuta mle ndani. Eh bana, niazime simu yako, kuna mtu niko naongea naye, mimi ya kwangu imezima.
Bro, mimi naongea na demu hapa. Wewe vipi?
Sasa tunaongea na demu, mimi nataka kuongea na vitu vya mademu wa Facebook, achana nao, ndo wanawamalizia hela mpaka mnashindwa kulipia hata nyumba.
Asa kwani wewe simu yako iko wapi?
Simezima, niko naongea na vitu vya maana kule na kiwanja nimenunua.
Oh my God. Sasa mimi
Nipe simu niongee kidogo, nikimaliza na huyu jamaa nakupa mchepuko wako kwenye kwa Facebook. Unaona bwana?
kaka, brother, unajua kama wewe umenishinda kweli?
So nimekushinda, kuna mtu niko naongea naye, nimenunua viwanja bro.
Shika.
Mbona nipa na nani? Basi weka hapo bwana. Baby baby, hawa mademu wa Facebook hawa. Achana nao, watawamaliza bure. Mimi nimesikia kila kitu naongea. Sijui birthday nitakutumia simu iPhone 11 na nini my 12. Oh, nitakuja nitaweka mafuta kwenye gari nijaze tank. Wewe unajua kwanza nakudai. Hela ya nyumba yenyewe hujalipia. Manguo kila siku.
Unajua vitu vingine wewe una basi kweli.
Wewe kaa hapo usikie watu tunavyopanga future. Sisi mimi sijaja sikiliza.
Hii imeshakuwa too much. Imeshakuwa too much.
Sikiliza kwanza.
Mimi sijui kama mimi nitafanyaje tena maana mimi nimeshachoka.
Sasa umeshachoka, sikiliza ninavyoongea mambo ya maana.
Hebu ongea. Hebu ongea ukimaliza unipe simu yangu.
Wewe sukae. Sukae.
Ya, ongea.
Mimi Canada sijaja kucheza dogo.
Hebu ongea, ongea.
Hivi ulishai kuniona mimi niko na mwanamke?
Ongea, ongea.
Ulishai kuona mimi natongoza?
Ya, ongea.
Eh?
Mimi nakusikiliza, ongea.
Wewe nisikilize, ulishai kuniona na mchepuko? Eh?
Ongea, mimi nakusikiliza, ongea.
Mimi nampiga maisha hapa, nataka nirudi nyumbani kujenga.
Baba, mimi nina maisha yangu, unasikia?
Eh.
Hebu ongea bwana, unipe simu.
Wewe nakushauri mdogo wangu hapa Ulaya usije ukaishi barabarani. Haya maisha tu. I say. Eh.
Baba, wapi hapa?
Ndogoba. Sasa ndugu yangu, simu yangu ilikuwa imezima kidogo. Sasa wewe umesema kwamba vile viwanja viko Rumonge vile viwili, zile nyumba mbili nimeziona. Ile nyumba nyekundu zimesema ina vyumba 8. Ehe, chukua ile ile milioni 30 ile. Na ile nyumba ya rangi ya njano ile milioni 30, milioni 60 kwa pamoja. Kwa hiyo mimi hiyo hela nitaituma kesho. Mimi natuma, naenda Western Union, naongea na government wananisaidia kutuma. Mimi na wewe usijali ndugu, mimi kesho vile viwanja navitaka sana ndugu yangu, nimesave. Na ndio maana nakwambia Canada mimi sijaja kuuza sura, huwezi ukaniona mimi nakuja nanunua nguo, sijui wanawake wa kizungu, huo uchafu sitaki. Mimi nimekuja kubadilisha maisha yangu. I don't need to play in this country, man. Okay, wewe kesho nitakutumia hizo hela. Na wewe hakula siwezi nikashinda kukupa bwana mkubwa. Na wanasheria wote nishawaambia, na mwanasheria wangu ni mwanajeshi pale pale, ndugu yetu. Alikuwa ndugu yake na babangu sana. Nishamwambia aje asimamie hapo, aorodheshe nyumba yangu, karatasi zangu mtumie. Na kama kuna viwanja kama 10 wewe niambie. Mimi hapa Ulaya nimeishi miaka 10, yani mimi nimejinyima, nakosa hata nguo, nywele sichanue, hela zote na save ndugu yangu. Mimi sijaja kuwashoga humu. Sawa sawa. Na ndio maana huwezi kunikuta kwenye maklabu, kwenye mapari na nini na uzanyagu. Okay. Hii namba ni Adibu wa fulani tunaishi naye anaitwa Dogi.
Umemaliza?
Sasa.
Umemaliza?
Okay. Bye. Nimemaliza bwana mdogo.
Save hela hizo nguo watu kizivaa hakuna naye kushangaa. Mnajiita kina Diamond, kina Harmonize, mna nini nyie? Hela unazipata mpum pum pum.
Kaka, nafikiri umemaliza haja yako.
Nimemaliza haja yangu, nipo chooni.
Nafikiri umemaliza haja yako.
Nipo chooni.
Kwa hiyo vitu vyangu sitaki uvifuatilie kaka.
Sawa mdogo wangu, lakini sino zinakuja. Ukikosa hela kulipia sino zikishakuja. Mimi natafuta chumba cha kwangu.
Unajua unatafuta matatizo na mimi. Mimi nimekaa hapa kama kaka yangu, lakini unataka tuje tuvurugane kwa sababu mambo madogo tu.
Mimi nakushauri pombe, bangi na nini hapo ula wanawake haweza kusaidia chochote, utafungwa bure. Mimi nakushauri tafuta pesa, save, nunua uwanja, jenga maisha yako hapa.
I say, nafikiri umenielewa. Nafikiri umenielewa kaka.
Nimekuelewa.
Vitu vingine tutaonana, maana mimi
Mimi naenda bwana mdogo. Njoo unywe supu, nimeshamaliza kukanga mayai huko.
subiri nakwambia hivi, vitu vingine sisi tunaonana, maana mimi hapa mimi nimeshachoka na wewe kaka.
We njoo ule supu, njoo ule supu. Kesho kutwa tunalipia nyumba. Usipolipia itakula kwako.
Sasa mimi hivi viwanja vyako mimi nitaenda navyo wapi eh?
Sinajenga nchini kwetu. We jenga Kongo tuone.
Amna, mimi mtu wa swaga me. Mimi mtu wa swaga me. Sasa hivyo viwanja mimi nitaenda navyo wapi?
Jenga Kongo tuone. Jenga Kongo tuone.
Ah, sasa Kongo mimi nyumbani. Kongo mimi sio nyumbani. Bwana, alafu kuna watu wengine wajinga kweli. Sasa viwanja mimi nitaenda navyo wapi? Ah, jengeni basi, alafu ndo mjenge na magorofa humo, nendeni mpaka Arusha huko. Tuone kama utajenga Arusha. Wewe mweu nini? Sisi Canada tuna relax, eh?
Sasa sikiliza. Ya ndege ambayo itatutoa Calgary mpaka Amsterdam nadhani itafika mida ya saa 2. Ya we wahi ndugu yangu, yani sasa nilikuwa nimemiss Afrika ndugu yangu, acha tu. Ya. Okay, unakaribia kufika? Ya wahi ndugu yangu, nipeleke airport. We dogi. Dogi, Dibwa.
Kaka mimi nakuja.
Wahi bwana, unanichelewesha. Fungua mlango taratibu. Yaani mimi kwenda Afrika ni kama naenda Ulaya.
Oh kaka.
Unawahi. Sasa sikiliza.
Ndio naona.
Ya, sikiliza mdogo wangu. Mimi nadhani Suzana anakuja kunichukua, ule rafiki yako ule Suzana ambaye umesoma naye yule.
Ya.
Ya, kwa hiyo ndugu yangu kabla hajafika hapa nataka nikwambie. Umeona? Mimi nilikushauri mdogo wangu. Chunga pesa, acha kuharibu pesa, acha na wanawake, acha pombe, acha kila aina ya utakataka humu Canada. Ukashindwa kunielewa. Hivi ndo narudi mdogo wangu Afrika. Kwenda kuona mashamba zangu, nyumba zangu mbili nilizonunua nizipangishe. Eh? Unaona? Mimi nikwambia na mimi mwenyewe naweza nikapendeza kama wewe, lakini ukashindwa kunielewa. Si unaona nilivyoulamba? Unaona? Mimi nimesave pesa.
Ah kaka. Kaka, mimi nimekuelewa lakini unajua mimi sijaridhika kweli wewe kwenda huko kaka. Yaani ningetamani tubaki kaka, maana mimi nahuzunika sana, maana mimi sijui kama bili atalipa nani hapa, maana mimi kaka, mimi unajua tena kazi yenyewe mimi bosi ameniambia nikifika kule nani kazini mimi inabidi nichukulie hatua kaka, maana mimi kuna hela za watu mimi kule nimekuja nimechukua na sijui nitazilipaje kaka.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikwambia ile siku, nikwambia hizi nchi za Ulaya, mambo ya kunywa pombe, mara unachelewa kazini, unakorokoro siki na kati ni uongo. Unasikia bana? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Kubaki hapa lazima ubaki kwa sababu kweli nimefanya business. Unaona bana, ndio future nilikuwa napambana. Alafu kingine vijana wa siku hizi nimeshawagundua. Mnafikiri labda mtu akisema kutafuta future eti ni mbele huko, unaanza kuanza hapa sasa hivi hapa. Unatafuta future baada ya miaka mmoja, miaka mitatu future yako ikatimia. Mimi nilikuwa napanga nikifika Canada nitanunua viwanja, nitajenga. Nimemaliza miaka mitatu tu.
Hamna kaka, mimi nimekuelewa lakini mimi yani naogopa sana yani kubaki hapa kaka, maana mimi hapa hivi mimi nina madeni kaka.
Sikiliza, mimi usijali kuhusu nyumba hiyo, miezi mitatu ni kuibia siri, nikufurahisha kwa sababu tumeishi wote pamoja, raha na raha mabasha. Mimi nimeshampa mwenye nyumba, nimeshalipia miezi mitatu ambayo utakaa hapo. Unasikia? Wewe utakachokuwa unalipia ni maji na umeme basi. Kwa usijali.
Kweli kaka, kweli kaka.
Ni kweli nimelipia. Maana nilijua wewe nikikuacha hapa hapa mdogo wangu utapata muhaho.
Ah kaka, asante sana kakaangu, asante sana.
Unasikia bana? Usilie, usilie. Suzana.
Ase kaka, mimi nashukuru sana
Wewe nyamanza bwana. Suza. Okay, mimi nakuja, umepaki nyuma kule.
kweli kaka,
Okay, nakuja. Mimi nishaacha nimelipia, utakuwa unalipia maji na umeme, sawa?
ila kaka mimi nitakumisi sana kaka, mimi nakumisi wala haki ya Mungu mimi kaka, mimi nakumisi.
Ukishindwa wewe tutakuwa tunawasiliana. Narudi Afrika. Nilikuwa nimepamisi mdogo wangu. Future ianze sasa hivi, usianze kesho. Ukiendekeza wanawake utaolewa.
Ah,
Tuza! Bye mdogo wangu.
Yaani kweli maneno aliyokuwa naongea kaka nimeyakubali kweli. Sasa hivi manguo nilikuwa na posti na nunua nguo, sijui kaka mimi nguo zinakuja wiki ijayo. Sasa hivi nitaenda yaani hivi manguo mimi nitaenda navyo wapi? Na wakati kila nilipovaa nguo sijaona demu wa kunisimamisha, sijaona demu wa kunipa hai. Kweli nimeamini maneno kabisa. Ama kweli Wabembe walisema ano anso akonua ila akochimba. Ama kweli nimeamini. Kaka, umeondoka kaka.